Niko na kijana anaitwa Kimani Ichungwa, nyota wa majority kule bunge.
Hey, Bungoma hoi! Bungoma hoi! Mumeona rais na Papa wa Roma na Musalia Mudavadi na Oparanya hata Tit Masako area. Si mnasikia wote wanasema mambo ni tu, ati mambo ni tu, mambo Bungoma ni. Mheshimiwa Rais, mimi nishukuru sababu nimetembea na wewe kutoka Narok mpaka hapa kwenda Vihiga, umekuwa ukizindua miradi ya maendeleo. Na Mheshimiwa Rais, umetuambia wale wenye wako na pepo ya ukabila, wale wa pepo ya matusi, wale wa pepo ya chuki, wale wa pepo ya kupiganisha Wakenya, hawa watu tuwaambie riswa, pepo ya matusi, pepo ya ukabila, pepo ya chuki, pepo ya kunona vibaya na kulala kwa mikutano. Rais, umesema vizuri, wale watu ambao walikosa ajenda ukawaambia waachane na matusi, watafute sera, hawakusikia wakaendesha matusi. Ukawaambia watafute mpango ya maendeleo, waache chuki na ukabila, hawakusikia, bado wanaeneza chuki na ukabila. Wakenya wamewachanuka, Wakenya wamejua haona ajenda, wamefanya huyu William Ruto ndiye ajenda yao. Sasa nataka tuwatangazie tukiwa hawa Bungoma, nyinyi wakora, nyinyi matapeli, nyinyi wauaji, nyinyi wezi, mukiendelea kupambana na William Ruto, mutaachana na yeye, itakuwa ni sisi na vijana wa Kenya na nyinyi. Vijana mko tayari? Mko tayari vijana? Vijana mko tayari? Wakija hapa Bungoma, muwaambie waonyeshe affordable housing yao iko wapi, waonyeshe mpango yao ya kazi, sio chuki na matusi. Kweli si kweli? Lakini mimi nimeambia rais leo, huyu rais aendelee na kazi ya kutafutia vijana kazi kwa hizi project zetu zote. Kweli si kweli? Hawa wakora atuachie. Yule wa kulala kwa mikutano akilala kwa rali kama hii, wewe imagine rali kama hii iko na microphone, iko na speakers, iko na kelele, na mtu amelala na ni mchana, na ukimpea ofisi atafanya nini? Si ataweka kitanda kwa ofisi? Sio mtu ataweka kitanda kwa ofisi? Mimi niwaambie tuko tayari kupambana na wale wakora. Niendelee nisiendelee? Tushikane na vijana wa Bungoma. Vijana wa Bungoma mko tayari? Hebu nione tutam, tutam, tutam. Asante, Mungu awabariki.
Niko na gavana wetu Kenneth Makelo Lusaka.